Ahimidiwe. Bwana asifiwe sana. Sawa, tutasikia wimbo mwingine kutoka kwa Pastor Paul. Karibu. Bye.
Na bandi kokoma makasa nyonso ya mokili ekosila Nkolo osala epengele Baba Shilo. Yo ofula bamingi bazalaka na village, tala nde lelo bakoma na poto, Yesu na nga Shilo. Bafonctionnaire 50 mois epe, Yesu na nga, namona bana na bango kotanga na ngolu na yo Baba Shilo. Yo nde okolisaka mwana ya botami na bato ya maboko mibale oyo napesa yo nini o Baba Shilo. Yo nde okolisaka mwana ya botami na bato ya maboko mibale oyo napesa yo nini o Baba Shilo. Yawe, Yawe, ngai napesa yo nini yo Yesu Shilo, ngai nalingi obengeli Mungu Baba namonakani iyelele babe owe owe. Mungu, Mungu wa maajabu we babe, Baba namunakani we iyelele babe owe owe. Oyo longola ngai soni Baba, Baba namunakani iyelele babe owe owe. Mungu, Mungu wa maajabu we Baba, Baba namunakani e babe owe owe. Oh, Mungu wa mapendo e Baba, Baba namunakani iyelele babe owe owe namunakani. Ozali lisungi elizangaka te kati na pasi o Yesu, Yesu na ngai. Ozali oyo alongola ngai soni, omema mabe na ngai, Yesu opesa ngai bomoi. Soki ngai natali bomoi na ngai, natali baninga na ngai, Yesu nakokumisa ye. Mungu wa mapendo we Baba namunakani iyelele babe. Mungu, Mungu wa uwezo Baba namunakani iye babe. Mungu, Mungu, Mungu wa maajabu we Baba, Baba namunakani iyelele babe owe owe. Ni mwema, ni mwema sana, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema sana. Mungu wa mapendo ni mwema. Baba wangu ni mwema. Baba wangu wewe, namuna gani? Ozali oyo alongola ngai soni, omema mabe na ngai, Yesu opesa ngai bomoi. Ozali lisungi ezizangaka te kati na pasi Yesu na ngai. Ozali oyo alongolanga mosika, Yesu omemesinga awa, Yesu nalingi nayemba yo. Baba namunakani ye, Baba, Baba namunakani ye, Baba. Weye Bwana wa mapendo Baba namunakani ye, Baba. Hakuna mwingine Baba, Baba namunakani we Baba. Mungu, Mungu wa maajabu we Baba namunakani we Baba.
Bwana asifiwe. Cha kwanza nasimama kwa niaba ya kanisa la Cleveland ya kwamba ndugu zangu, leo tuna furaha kwa sababu tumeshukuru kwa kupata hili jengo kwa neema, kwa baraka, kwa moyo mkunjufu ambao Tumepata ili tupate kumwabudu Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tukiwaza tutapata jengo wapi, tutafanya hiki, tutafanya hiki, mpaka wengine wangali wanatafuta, lakini sisi ni wanani? Yote ni mipango ya Mungu, ya kwamba ilimwibidi, ilimfurahisha, ili nasi tupate ili kujengo, ili tupate kumwabudu Mungu. Hatuna muda sema tutamwabudu Mungu siku mbili, mwaka. Tunapewa tumwabudu Mungu mpaka pale wa mwisho wetu atakapokwenda mbinguni, nasi ndio tutaacha kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Ni jengo la milele ambalo tuko nao, tumelipewa. Hili ni kanisa la Free Methodist, ni jengo la Wamethodisti ambalo siege yake ni pale Indianapolis, ndio penye kuko makao makuu ya kanisa ulimwenguni, na ni moja. Na ili kanisa kufuatana na hali ya ndugu zetu, wamoja wanaingia, wanazeeka, wanaacha. Mnapoangalia pa kukosa hapa, kuna makanisa mengi yamekuja, wafulani walikuwa makali pale walikuwa hapa wakaondoka, wengine walikuwa hapa wakaondoka. Sasa sisi leo Waswahili tuko hapa, tunamiliki kanisa letu, linajulikana na guvernema ya Ohio, liko free, hakuna tatizo, lina kibarua ambacho mkurugenzi wa Ohio analijua kwamba Cleveland kuna kanisa ambalo linaitwa Hope Free Methodist Church Swahili, liko hapa, lina masharti yake, lina kanuni zake, linakubaliwa na kanisa. Kwa hiyo wakina mama ambao naona wana wimbo wao pamoja na watumishi wengine akiwemo Mama Aline na Mzee Makeke, muje tushukuru Mungu. Sisi ndio watu wa kwanza kumshukuru Mungu. Watu wa Cleveland, muje tushukuru Mungu kwa wimbo huu ambao wa kupata ile jengo kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoangalia jengo hili, tuseme ni kwamba tutakuwa tunalipa dola 300 kwa mwezi. 300 kwa ngapi? Kwa mwezi. Labda nyumba yako wewe unalipa 1000. Na tuna mafikiri, tuna mawazo kwamba kila kwamba ni mpasuliwa leo ni marehemu ndugu Lupembe. Yeye alikuwa wa kwanza akaingia pale akaniona akanikamata picha. Siku yake ya pili akaja kwamba vipi pasere, nikamwangalia hivi, akanionyesha saa picha ishile umuntu ngarangana leo nilikuwa, lakini nasimama kumshukuru Mungu, na mimi nitamshukuru hata siku yangu ya mwisho. Bwana asifiwe. Siku yangu ya mwisho sitamkana Yesu hata saa moja. Ole wako namkana Yesu kwa sababu ya chikeni, kwa sababu ya mambo ambayo sio ya maana. Karibu watumishi, tumuombe Mungu, tushukuru Mungu. Watalukube. Sawa.
Mwalimu Kizenga yuko wapi? Mbona naye hajasimama?
Halo, halo, mito ino. Dati mai mana ngwa ayona. Endilo no no.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 133.
Eto ino.
133.
Kisha tutasubiri watu wengine ambao Mungu amewatendea.
Mumesikia watumishi wa Mungu jamani.
Merci. Mungu yache. Sawa. Je.
Ufurahi moyo wangu we, nyingi umepata.
Sikitiko. Yesu. Sikitiko.
Kwa kwenye shina, mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa mbali, utakusanywa na kuchomwa moto. Mutatii wito wake, Bwana wenu anawahitaji. Jikusanye kwenye kazi, shamba lake limejaa uchafu. Ewe mtumishi, utaulizwa ngapi ulivuna toka shamba, tena hesabu ulivyovuna, utapata thawabu kwa kazi. Mutatii wito wake, Bwana wenu anawahitaji. Jikusanye kwenye kazi, shamba lake limejaa uchafu. Amena.
Namangana mshukuru mwana ombe lombaka mukilile bwana la engo la tsule mukilike mwana wabangikwe, mwana wabangikwe lo. Nimukanya mwana ombe kwa bana wane mochola wa mano masuku wetenili ni mwene na kanya mwana ombe lombaka halo lombola wana ako kilo na kazi mana ngalo saedi wale nyakiwe lili mwana wabangikwe nokemba golo tibeleka.
Sawa.
Mtima wane uzakeni abe sita mwana wa.
Asifiwe. Bwana ahimidiwe. Na sijui kikubali asikie hili. Tafadhali, sehemu hii ni mbaya zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa tukiabudu. Tuchunge wazazi, na sipendi wakati tunapokuwa katika kanisa, na ikiwa watoto wapo tuna chumba hapa, tutakuwa na mtu mwingine ambaye atahusika na watoto huko. Bwana asifiwe. Huko si tutakuwa tukiabudu hapa, watoto watakuwa. Kwa hiyo tujihadhari na watoto ili tusije tukapate mambo mengine tofauti. Tutasikia vibwagizo vingine. Tunaomba kwaya Columbus wimbo na kwaya Akron ya pili, ili nyingine ya pili wimbo. Tunaendelea na wimbo. Karibu.
Yesu ni wimbo moyo wangu siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Yesu ni wimbo wangu
Faraja
moyo wangu siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Yesu ni wimbo wangu
Faraja
moyo wangu siku zote,
siku zote za maisha yangu. Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
Tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
tegemeo, tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
tegemeo, msaada, shujaa wangu, nimekukimbilia wewe, usiniache niaibike. Shujaa wangu, nimekukimbilia wewe, usiniache niaibike. Shujaa wangu, nimekukimbilia wewe, usiniache niaibike.
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
Tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
tegemeo, msaada, tegemeo, tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
msaada, msaada, tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
msaada, tegemeo,
Tegemeo langu ni Yesu Kristo, msaada tosha wa maisha yangu Yesu.
msaada,
Tunajisikia kama vile tuko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tunatoka sisi hatukuwa na sherehe kama hii, hatukuwa na Wakristo kama nyinyi. Sisi tunakuwa tunaingia kanisa la Methodiste, lakini kanisa la wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana kuwaona watumishi wa Mungu. Tuna neno kidogo tu, tumeguswa. Kwanza tumeguswa na historia ambayo tulisikia hapa kuanzia kwa mchungaji mwenye alienda kama Pastor John ule baba na Jose, okay. Na kusikia jinsi historia imetembea hapa, maana yake tulifurahi sana katika moyo wetu. Tulishukuru sana, tulishukuru na Mungu azidi kuwabariki. Na kweli tuzidi kusapoti mchungaji. Sisi kama Wakristo, kanisa iendi eti mchungaji tu ndo abebe kanisa, hapana. Kanisa inaenda kwa umoja, kwa Wakristo kusapoti mchungaji, ndo injili inaenda mbele.
Ndiyo. Amena.
Sasa kwa kupitia historia nzima na kwa kupata kanisa kama hili, jengo la Mungu, jengo la Wakristo, jengo la watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia mchungaji alisema kwa jengo hili kwa bili ya mwezi mmoja mko na bili ya 300. Tunajitoa sisi mwezi wetu tutaacha hapa na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Ona maajabu ambayo Mungu anafanya. Huyu bwana ni Mkristo wangu, naweza sema hivyo, si ndivyo? Kuna mezani anasema mwaneno wake talikiwa vile ilwake lwambangalo Bablo sektere asato tibino tana chika mone nibo emo eto ya Mungu na kale wanda a bupe anda ametutangulia yeye, amesema mwezi mzima, mwezi mzima atachukua. Pastor Bafumu, unasema nini? Unasema nini? Unielewe, unasema nini? Unasema nini? Pastor Nzururu, unasema nini? Iko wapi? Yeye amechukua mwezi mzima. Sasa wewe kama mpastor unasema nini? Napenda leo tumalize mwaka mzima hapa, tuko hapa hivi. Ndio lengo la Mungu ni tufanye kazi, ndivyo? Kuiba anasema nini? Useme na uchukue vitu.
Asanti. Na mimi nafurahi sana wandugu hao wageni. Mungu amewagusa. Akasema mimi lazima nilipe mwezi mmoja. Basi mimi na familia yangu na mimi nitakuwa wa pili. Asante.
Kwa mwezi kwa nini? Kwa mwezi. Sawa. Chukua bike, chukua bike, chukua bike. Karibu. Karibu kwa mwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena wamama. Wamama Cleveland mupo? Mupo kwa kweli? Tutanguliwe na wageni kwa nini? Ne? Wamama oye! Na mimi kwa miezi miwili. Mimi na familia yangu.
Baba kuibe wai wai haraka.
Haleluya! Haleluya! Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe sana. Na mimi nasimama hapa mbele zenu kama mtumishi wa Mungu. Tutowe, kutoa mna baraka kubwa kama hamuielewi. Kwa majina yangu naitwa Nyiransabimana Chantal. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenibariki kusoma hapa Amerika, nikashika hii Biblia. Na aliyenibariki ni baba yangu hapa, asimame mumuone. Tumpigie makofi sana. Tumpigie makofi. Kwa kazi ninayoifanya mimi ni injilisti, ni mwimbaji, ni mwombaji na Mungu atubariki sote.
Watu bali mutanda.
Kwa hiyo mimi ninatumika niko mtu mmoja, lakini nitatia kwa kazi ya Mungu dolari 100 na Mungu atubariki. Na watu wa kuzikamata wakwe kuzikamata kwangu 748 Toka Street.
Sawa. Utajiandikisha kwao.
Mkaona ule
Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Najua kazi ya Mungu. Leo tutamaliza mwaka mzima. Leo hii. Aisha kwa hapa tayari mama Columbus. Mama Columbus.
Abechanyiwe. Anyiwe lonke. Oniaba yaba mama ba Columbus, akina mama wetu taola twatoa mwezi mzima. Abechanyiwe.
Columbus asema mwezi mzima. Si ndivyo? Watalipa mwezi mzima. Mwimbaji anasema fanyia Mungu kazi saa ya pita mbili. Bwana asifiwe. Mama amesema hivi kwamba ingilikuwa leo mume wake angilikuwepo. Si ndivyo? Angilikuwa anaitwa sasa nani? Mjane. Mke wangu naye angiliitwa mjane. Lakini kwa sababu Mungu angali ananipa neema, ndio maana tunafanya kazi. Bwana asifiwe. Mtumishi kwa
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mungu wetu ni mpendwa. Msamani wachungaji wangu, mnisomee kwanza kale kavere ka nani moya Zaburi ya 133.
Zaburi 100,
33 ambayo inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza watu wa Mungu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Haleluya! Tuwe pamoja kwa umoja.
Zaburi ya 133 nasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kumpendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani mwa nani, yashukayo ndevuni mwa Aroni, ndevu za Aroni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi lake, kama umande wa Hermoni ushukayo mlimani Sayuni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi nashukuru Mungu kwa kuwepo hapa. Kama vile mchungaji amesema ya kwamba maisha ni kama maua, yanaota baadaye yananyauka. Hata mimi vile vile kwa mwaka huu sikuwa nawazia labda kama naweza nikasimama hapa, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu naongea, naanza kusimama, naanza kutoa neno la Mungu. Amena. Pamoja na hiyo, niliona mama hapa alitoa $100 kwa ajili ya jengo. Ndio nikamwangalia mama yangu 100 hivi. Aseme neno moja. Kumbe kwa ile $100 sisi Akron tumeongeza ingine 200 iwe mwezi. Nashukuru Mungu kwa haya makuu ambayo anatutendea na Mungu angaye anatupenda. Amen.
Sawa sawa sawa, tunashukuru. Oh, akina mama amekuja. Huyu ndio akina mama wa hapa. Akina mama wa hapa amekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, utusomee Zaburi ya 68 mstari wa 11.
Zaburi ya ngapi?
68 mstari wa 11.
Zaburi 68
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 nasema hivi, 68 mstari wa 11 nasema hivi. Zaburi 68 mstari wa 11 nasema hivi: Bwana analitoa neno lake na wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Amen.
Na sisi ndo wamama wa Hope Cleveland Kiswahili. Kwa niaba wa mama wa Hope tunatoa mwezi mzima. Kama mnaliona jengo linapendeza, mnatupa macho, mnaona macho inaangani au wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimejaribu
Kaa pale chini, lakini nimeona haitoshi, bora nisimame. Siri moja ambayo nitawaambia vijana wenzangu au Wakristo wote ambao wajui ni siri ya kutoa. Unapomtolea Bwana unabarikiwa pasipo kujua, kwa sababu naweza nikakupa sababu. Kwa siku ya leo naweza nikawa napokea dola 18, lakini nikamtolea Mungu dola 100, nikarudi kazini nikaongezewa ingine dola 1, ikawa dola 19. Kwa sababu unamtolea Mungu wako. Nafikiria maneno haya nimesha tena kuyaongea tuko kule chini. Sasa na mimi pamoja na familia yangu nimeweza kumtolea Bwana dola 150.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi na familia yangu tutalipa mwezi mmoja. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi ni kwamba langala vijana Cleveland msimame. Patisha haya. Msimame. Amina. Ele, mtoto motu ya watano. Okay, Bwana Yesu asifiwe tena. Na mie naye na familia yangu nitatoa 150.
Sawa sawa sawa, tunashukuru. Tuko na kazi. Kazi inaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Leta mic.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Salima. Kweli sikuwagi naingia kanisa ya Mitonde, na kwaga naingia Cleveland Baptist Church, lakini hapa nimejumuika. Mimi ni Mkongomani Mbembe Mshebanda kwanza. Ningetaka kwanza kusema nashukuru kwa jambo ambalo mmefanya kupata kanisa, na ni kitu ambacho nimemshukuru Mungu kumaliza masomo. Ilikuwa kazi ngumu sana, na naomba mbele ya kanisa Level 8 nipewe hiyo nafasi na niweze kulipa hiyo 300, nitashukuru sana. Nawapenda.
Bwana ahimidiwe.
Esther Salima. Na nitawachia neno moja katika kitabu cha Peter 5:6 inasema, nitasema kwa Kiingereza kwanza alafu nita translate. Inasema, humble yourself before the Lord and he's going to lift you up in due time. Kumaanisha kwamba tunyenyekee mbele za Mungu na kwa wakati wake Mungu atatuinua. Sawa? Vijana tumtumainie Mungu. Nimeshukuru.
Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Mama, sijui unapenda useme nini mama? Unasema nini? Mama wa mama, si ndio hivyo? Atatoka hapa bila kusema kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nina furaha kubwa moyoni mwangu. Ninafurahi, sijue niseme nini na niache nini. Kwa hiyo na mimi na familia yangu tutalipa miezi hii.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa niaba ya familia yetu nitatoa shilingi dola 300. Amen.
Bwana ahimidiwe. Tunaona ndege inakuwa inakuja inatua, labda kisha kunywa maji na jendea, si ndivyo? Ndege wa kutoa anatoka wapi? Yuda. Mama ametoka Yuda, alikuja kwa ajili ya kilio, lakini amekuja na ndege ya kwamba nitakapoingia katika makanisa hata na mimi niache kitu kile kimoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndege imeshuka, sema moja ili tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Najua hilo, najua hilo.
Asifiwe. Abachangibwe. Imana shimwe. Furaha ipo. Na mimi na familia yangu, huyu ndo mume wangu. Na familia yetu na mama yetu yuko, sijui kama yuko sehemu gani angesimama. Pamoja na mama yetu na watoto wetu tunatoa mwezi mmoja.
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwa kweli leo na furaha kubwa sana kwa kuweza kuona kwamba tumefanikisha kupata hili jengo. Kwa kweli tulikuwa tunaingia hapo ku 25 West, tuliweza kushukuru, lakini nyumba ilikuwa finyo. Wakati wa joto watu tunakuwa yani tunahangaika, ila Mungu ni wa maajabu. Leo tumepata jengo, ni jambo la kumtukuza Mungu na kumsifu sana. Kwa hiyo mimi na familia yangu kwa ujumla tumetoa mwezi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka Columbus, lakini na neno fupi tu ambalo nataka niseme. Wewe simama. Wewe. Hesabu hizi dirisha hapa kwanza.
Sio 11.
10 na ngapi?
11.
Hesabu milango sasa. Ni ngapi?
Minne.
Sasa maandiko anasema leteni
Zaka
kama
iwemo chakula katika nyumba yangu. Kama sitawafungulia
sitawafungulia nini ya wapi? Ya wapi?
Ya mbinguni.
Sasa baraka zinaingia kutoka madirisha au milangoni. Kwa hiyo Mungu anafungua nani baraka za nani njia ya wapi ili tubarikiwe?
Sehemu zote.
Tuangalie maandiko.
Njia ya kutoa
Mungu anafungua madirisha, sio milango. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anafungua nini? Sababu madirisha ndio yenye kuwa mengi sana. Kwa hiyo tunapokea baraka kupitia nini? Madirisha, au sivyo? Au nielewe ukumbi? Mungu aliona je, milango ni madogo. Ili niwabariki lazima nifungue nini?
na madirisha pia.
Bwana Yesu atusaidie sana. Milango ni michache tu. Ni michache, lakini akaona hapa hawa watu ili niwabariki wanitolee mimi kupitia madirisha. Mungu anafungua nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sisi Columbus ningehitaji sasa tuchokoroe Mungu. Ule ni mke wangu amefika hapa ametoa 300, lakini sisi tuna mwaka na miezi 8 tunahudumu katika basement au garaji. Mwaka na miezi 8 mpaka sasa hatuna tegemeo la kupata nyumba kama hii. Kwa hiyo kwa kumwongezea kwa lile ambapo mke wangu ametangulia kusema kwa ofisi ya Columbus, ili tufungue milango au madirisha mbinguni tupate baraka kupitia madirisha, tumeongeza 200. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaombeni mtusaidie maombi na sisi tupate jengo la kufanya nini? La kuhudumia huduma ya Mungu au la kufanya sifa na maabudu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fatuma Martha. Niko mama maombi pale kambini Nyarugusu FAD 11-1 kule Ukichiba. Isitoshe nilikuja barikiwa, niko mchungaji top reverend. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nafurahi sana hiyo habari ya madirisha, nsawa madirisha amela Mkongo. Yaani katika si watu wa Columbus madirisha itufungukie. Tulifika 500, si ndio hivyo habari yenyewe hiyo? Tunafika 600 tena. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndio, mimi nataka nisimame hapa kwa niaba ya familia, lakini kwa niaba vile vile ya Communauté Congolaise. Kwa majina naitwa Akili Prosper Maanda na hudumu ndani ya jamii yetu kama makamu wa rais wa Communauté Congolaise ya Cleveland. Na vile vile kanisa ilitualika, japo nimekuja hapa na role kama tatu. Nikuja role moja kama kusaidiana na mchungaji pale ambapo alikuwa akihubiri. Role ya pili nilikuja kama Mkristo wa kanisa hili, na role ya tatu nilikuja kama mwenyeji hapa. Kwa hiyo vile vile hapa kuna kiongozi, kanisa ilitualika sisi Communauté Congolaise na wageni wengine walikuja, na vile kuna kiongozi mwingine ambaye yuko hapa, ndugu Manu, unaweza ukasimama. Ndugu Manu, pigeni makofi tafadhali. Ndugu yangu hapa ametumwa na kiongozi wake wa president wa M Mbondo Cleveland, yeye naye ni makamu wa Mutualite Mbondo. Kwa hiyo ataongea nafasi yake. Lakini nataka nichukue nafasi hii kusimamisha familia yangu. Nikisema familia yangu namaanisha familia ya mzee Makeke. Simama mzee tafadhali, na mama na mke wangu simameni. Kwa hiyo kwa niaba ya familia yangu, ya familia ya mzee Makeke, tumetoa mwezi mmoja nasi. Bwana awabariki na tunasema asante. Asante.
Abechangiwe, abechangiwe lo. Betu banzilishi baino kanisa abechangiwe. Kwa kweli twalolwana vita vya nkolo. Twanjiche numba ya mzee wetu Kizenga. Lakini mwana omba atowezesha twacho mpaka twachola mjengo iteno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ele nibo wane mhoja tumaine nichotenda. Amen. Ewe na yake familia umuchunge na ine na yane familia lumbakalui eta ano achi amwene ombe twatanga dolari ikana nabo matano. Amena. Na chicho twalanga mutoa kasha twatumecho kasha na yachangela ichangana nalo kendo nutule nalo luya wetu Kentucky mchungaji na namona ikulu lya buwanja bya chie labda ine ni lake tu ukanisa. Amena. Chwakanyamanga uipata mwaliko wichwa hano twalobochiwa kwamba tocho sherekea ino sherehe lono lusuku ya ibada lya kwanza lya ino jengo na bibo twaitikia ekyo wito na toso oya twalobo alombaka twamoni ikulu tatwiki eno yasalanga yo owa mangobeni na abe chamwelele benu bose. Amena.
Za lakelecho otenda nakashite inatokyo lakelecho uno nibo labda twaetendole ibada fupi la ufunguzi ufungula, lakini tumubwele nibo mzinduo rasmi totendo kanisa oba mwechiwenachi mpaka tubana mkutano ano waba tuisaka Kentucky isaka chikefashi twashitenda nibo tueta mzinduzi wa ono jengo mwechiwenachi ike nibo tunamwambela abunga tena lembe chuma Yesu Kristo. Amen.
Abechangiwe hangiwe rundi ele swakilwa ulumbaka lwipata byenu bikyanga ijumuika nenu licha twachwa nyuma kidogo bitu bile manga atibila Mbondo Cleveland batu bose baikilile ule bi abyabula bitwa ihe nabyo bitwa etanina, lakini byose mani luko uli kunja mwene homo shita ano atuwa amwa atumi a apa ipongezwa mchungaji na Ele somo ubange watu na yafurahisha ntibila Mbondo Cleveland. Ine nachwanu ntibila Elombochi makamu wa Mbondo Cleveland. I yani kwalane lachwa na lwana. Shieta atoa mutumia ali amulushe musula fulani ilangisha nibo kumbe mba unja mwane ombe kumbe watu ba undana na ile suakilwa ya bulamanga sana lungi sana ni imona lo mulwenge fulani na hata shushu cha watu chalangisha lo lwenge na lono lwenge pa luwelano hata umuko tweje shita ntebila Mbondo shina lo osimana ishaike lazima ni mane president wane wa community atangulia ina ima ya ina nakanya lakini nalwimana nantibila Mbondo na asilimia abula bale babondo nante uongozi we bondo tunalo ostinda imo itu na ene mutumi wa mpaka wa batu baendele ingila pango ba usumbufu kidogo wa mali ntibila Mbondo Cleveland, ntibila Mbondo Cleveland, uongozi wa Mbondo Cleveland bechuange tuenda mwechi wose wose tulipile kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimesimama hapa pamoja na mwandishi wangu kwa niaba ya chumba cha maombi Cleveland, na sisi tutatoa mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Abechangiwe. Abechangiwe. Malaika asubia ulu muntu mukabe matana libomeji eso chulana eso chulana meli eso chulana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Echwa Mfaume. Niko baba wa watoto 8 na mimi tena ndio bawabu hapa. Yaani kwa niaba ya familia yangu natoa mwezi mzima.
Bwana ahimidiwe. Bwana ashukuriwe. Tunataka nua nanga twende. Tunataka kupandisha nanga kwenye chombo ili twende. Tunasubiri labda nanga ya mwisho.
Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Nanga ya mwisho iseme kitu. Nanga ya mwisho.
Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Amen.
Tunaomba ukimya huku nyuma, ukimya.
Ndiyo,
Ikiwa watoto wanaleta fujo, pelekeni huko.
pamoja mchungaji alituita na akataja majina yetu, ni kwamba nilikuwa niko bize kidogo kwa kusaidia mabawabu wetu pamoja na mashemasi. Amena. Hatuna mpaka hapana. Kila sehemu tunasaidiana tu, maana ndio kazi tumeitiwa. Kama alivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Anzuruni. Pia ninasaidiana na mchungaji wetu hapa Mwilewa. Pamoja na hiyo atakaa chini tu, maana ni muda wetu. Mama msamaha. Haleluya. Karibu mchungaji. Simama. Haleluya. Tuna huyu mzee hapa nimemsimamisha. Nafahamu kwamba si mgeni kwenu zaidi, lakini anaweza kuwa mgeni kwa moja au nyingine. Kwa niaba ya huyu mzee tena tumeenda kupewa mzigo mzito wa kusukuma gurudumu la Mungu, ina maana Injili.
Ndiye anayesimamia injili kwenye makanisa 6 ya Free Methodist, Ohio, Kentucky, Dayton pamoja na Columbus. Tukiwa pamoja naye kwa kusaidiana kazi hiyo, nikimsaidia katika idara la coordinator wa injili kwa ajili yake. Amen. Ana mzigo mzito wa kusukuma injili, ndio maana nimemuita ili naye niache ninamuonyesha Ohio. Msikuwe na shaka naye kwa kumuona kigeni kwamba ni mchungaji. Hapana, akifika amefika kwenye idara lake la injili. Haleluya! Kuna furaha ya kumpokea? Hebu tupepee. Amen. Anaitwa Pastor. Sema sasa wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Pastor Amani Karuta. Amen.
Haya, kaa chini sasa. Kwa niaba ya familia yangu, nami nimesimama kuwakilisha familia yangu, tutachukua mzigo wa mwezi mzima pamoja na yeye pia akikuwemo ndani. Haleluya.
Abechangibwe angibwe lolo inenike kuchiwa maua tungalo ini makore. Sasa namonete hewa ya kibinafsi, si kila mtu juu ya tala lwenge shamonete lwenge lwa lwafurahisha kwa ajili ya bibi wimona jinsi ya lwenge ninao na kanisa hasa kwa yosi ya kanisa alola wa imani na obana na ujengo obana na matala ninao na mumo nane na mto ushichotengeneza matala ile lwenge lupe manga ekyo bile mwambe shina tende effectif nyiwe nobe effectif ele kaza ni nukishikelele ele ishitendwe ile kama tobatinga ilingana na ono uwezo jinsi Mungu ashibarikile nikile nengabe abechangiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana. Basi kwa kweli kama vile dada amesema, huyu mwenyewe alikuwa hapa, ingawa mchungaji aliniita mapema nije hapa nikazungumze yangu nia yenye kwa moyoni mwangu, sio ile kanisa iko kusema kwamba kujitapa haiko hapa Cleveland Marekani ndio tunakuja kuingilia kanisa la kizungu. Hapana, tumeingia kwenye makanisa zenye kuwa kwenye hali ya juu kuanzia hata manyumbani. Na hii nyumba kwa kuonesha hata wazungu tungewaonyesha nao waone ya kwamba tunajua kitu fulani. Kuna vitu vingi vinaomba humu ndani, kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike humu ndani ili ioneshe ni kanisa, wafike waseme kumbe Waafrika wana akili nao kama vile sisi. Lakini kwa sababu ya kuwa ni hivyo, lakini nilikuwa na nia yangu, lakini kwa sababu ya kuwa basi nimeitwa na mimi nimetoa pesa za mwezi mzima kwa niaba ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndiye maadibisho wa kanisa la Cleveland hapa Ohio. Bwana asifiwe. Asante sana.
Sawa, tumeshukuru. Tutaita mzee Daniel.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, taomba samahani kwa sababu si kwamba nimekosea, nilikuwa nikipigana vita. Nimekaa hapo ni muda tu, najiuliza nitoe au nisitoe. Roho moja ikaniambia kwamba acha, na ndio maana nimechelewa kusimama.
Lakini sasa kilichonisukuma kutoa au kusimama, roho imeniuliza, nimepitia ajali moja ambayo mimi au mke wangu mmoja angeaga dunia. Sasa roho ikaniuliza, siku ile nani alikuponyesha? Maana tumegongana gari mbili tukienda kazini, nilitoka kwenye gari bila kutegemea, mke wangu akawa amebanwa na kamba na mpaka alipata matatizo fulani, lakini kwa msaada wa Mungu tuko hai. Kwa majina naitwa Juma Isisango, wengi wananiita kwa jina la Mangu wa Mangu ao, lakini hilo ndo jina langu, Juma Sisango. Nafikiria kwa sababu ya hii kazi nitajitahidi na mimi nigawe mwezi mara pili. Amen.
Sawa, tunashukuru kwa wale wote ambao wamepata shauku ya kutoa, na tutafunga. Ikiwa nyumbani utakwenda na Mungu anakujazia, anakutikisa, nadhani itakuwa vizuri, utasema na utaleta. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja nilipokuwa kambini ku sekteri ya kwanza, tunafanya mambo ya hivi tu. Kulikuwa mtu mmoja ambaye naweza sema jina lake, alikuwa akipita, anapita tu pale barabarani, akaanza anasema hivi, hii ajaba metonde bali yete tabia msisimuaji byo sisimuaji no hii ajaba metonde ali. Yeye akaenda, alisema yeye peke mwenyewe alikuwa pale akamsikia, na mwenyewe alikuwa pale akamsikia, akamsukuma. Alipofika kwake kuketi chini, mara moja mawazo ikaja, hey, ndio nashika na dolari, nashika na elfu ni utanga cho kanisa. Alikuja tena bila kuambiwa, akaja mara moja akakamata mikrofoni akasema kwamba kwanza naomba msamaha, niliwateta nyinyi wametonde ya kwamba ndio kazi yenu kufanya fanya msisimuaji. Lakini nilipofika nyumbani roho ikaja ikaniambia hivi, zile 10,000 ambazo unachunga uende uzitoe kule kwa yule hata unawateta. Unaona kazi ya Mungu inafanya. Nasema hivi, kazi ya leo imetoka Yuda. Sio mnanielewa hivi? Wa Yuda anasema pamoja na hayo mimi ni kazi yangu. Naacha nafanya kitu kimoja. Bwana akubariki sana. Na bariki wote waliotoa. Mzee njoo uombe sadaka hii. Tia hapo papa mzee pale aombe kwa ajili ya huduma hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikaa hapo nasikia roho inanishuta sana. Naangalia baba yule baba mwenye alikaa pale. Yaani roho inaniuliza kwa nini hauwezi kumtolea huyo baba? Mimi namwangalia huyo baba tena naangalia pembeni nasema hii maroho nazo hapana kunishuta shuta hivyo kwa nini nishatoa miezi miwili hapo. Lakini kwa niaba ya huyo baba nitamtolea nusu ya mwezi 150. Baba yule baba simama pale. Yeah. Huyo baba ndio baba ananiambia kila saa kila saa huyo baba. Bwana Yesu asifiwe. Apige tena.
Nakwambia Roho wa Mungu akishafika kwako, baba mzaa mke wangu alikuwa pale kambini Nyarugusu, alikuwa afanye kazi, akipewa anapeleka kanisani, akipewa anapeleka kanisani. Ndugu zake wakaenda soma, bwana mkubwa potobosi bomo yako yako ngore. Yeye akamwambia hivi, mimi na prepare yangu doktora ya wapi? Ya mbinguni. Mnaelewa hii lugha? Wamekwenda kwamba obowerera oya Kongo na hivyo alishakuwa tayari aende Kongo. Alikwenda ile wakati watu wanakwenda njia Susumua, kafika pale. Alipofika pale Lusenda kwao, cha kwanza alipo juma ya kwanza kuingia, wote wenyewe alikuwa nabo kuzuri, mara moja kukili kikili kikili kufika kukanisa, nimekuja na mzigo Mungu nimeutua hapa, yale ambayo nimeleta
Nimeacha hapa kanisani, nimeacha hapa. Kisha wiki mbili Mungu akamchukua. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu anakuwa anajua, anakuwa anafanya nini? Anajua. Na tumeshukuru mzee, njoo uombe kwa ajili ya wote wametoa. Najua kwamba umwezi mwaka wa kwanza tukikusanya zote tutaenda lipa mara moja, tunamuita superintendent bili ya mwaka, naona nishaona bili ya mwaka hii, ili tumalizane na wewe, tutabaki na bili zingine. Bwana asifiwe sana.
Samahani pastor. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utanisamehe mchungaji, utanisamehe kwa kustupisha mzee kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwamba mchungaji anakaribia karibia kufunga. Sasa nina neno moja mbili nitasema. Na naona alikaribisha hapa mwenzangu coordinator anayehusika na injili kwenye makanisa sita. Na mimi kama vile mwinjilisti wa makanisa sita ya ushirika ya hiyo Ohio na Kentucky. Yaani katika injili ni mimi na yeye tunahusika na kuangalia mambo ya injili. Nataka niseme tu maneno mawili kwa kufupisha. Kisha baadaye mwisho kama ataniruhusu nitaimba wimbo wangu mmoja. Kwa hiyo nataka niseme hivi. Acha niseme. Inakuwa na tukutuku. Niseme nimalize. Kisha atakuja. Ili kwamba na mimi ile sadaka ambao itaenda kubarikiwa na mimi tubarikiwe pamoja. Kibangula simama, Manga simama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba hapa nimekuja niko na safari mbili. Safari ya kwanza ni kwa ajili ya msiba uliofanyika pale jana. Tumeumaliza na shukrani zake zote. Mungu atusaidie sana. Kwani maandiko yanasema hapo kwenye Mhubiri sura 7 na mstari wa kwanza hadi kuendelea kwamba ni heri kuingia nyumba yenye matanga kuliko kuingia nyumba ya karamu. Tulikuwa kwenye matanga jana. La pili, safari ya pili kwamba ni kwa ajili ya huduma hii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji pandisha mimi mikono juu niwaone. Waombaji, waombaji, waombaji na waevangelisti niwaone. Ya. Coordinator unaona hapa? Hesabu ni hesabilie wote hawa watu wainjilisti na waombaji. Amen. Mtaonana nyie wote na coordinator huyu. Mimi ndo mwinjilisti na yeye ndo coordinator. Ndo mkubwa wangu yule, ndo chef. Hao watu wote wote mikono juu. Nataka niseme kitu kimoja kwa ajili yao. Alafu nitasema kitu kimoja. Nitaanzia kwanza hapa kwa safari ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mikono juu. Mikono juu. Nipe uinjilisti. Kuna kazi tutafanya. Sio hii hapa leo. Ndio tulichaguliwa kwenye kikao. Tutafanya semina, tutafanya mikutano ya injili. Kwa sababu gani? Tufanye mikutano iko shabaha na lengo. Hata niache nasema leo. Niseme nisiseme? Nasema hivi, tutafundisha wainjilisti, tutafundisha waombaji. Amen. Maana manabii wengi wametokea. Wengi katika waombaji. Wengi katika wainjilisti. Wengine wanajisema kwamba wana manabii. Ukuta huyo ana watoto, ana wake wawili. Ameachisha mke wake kule. Hapa anakuwa nabii anatabiri. Wewe. Ameacha mke Afrika, anakuja kusimama hapa niko mwinjilisti. Mpaka tufundishe watu. Amen. Ndio shabaha lengo, tufundishe watu. Amen. Kwa kumaliza ndio amesema Mathayo 28 mstari wa 19 kwamba enendeni kawafanye wanafunzi wangu kwa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu hadi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo wafunzwe. Acha nimalize na anza sasa. Kwa niaba ya kanisa, mimi ni mchungaji mwinjilisti. Kama niko mwinjilisti mchungaji, nimetoka niko mwinjilisti kwenye mikeka na ndio inadumu. Sijawahi kujichanganya hata siku moja. Na hata siku moja utabiri uangalie, ukitabiri mzee amejichanganya, anakuwa mwongo. Nabii mwongo. Amen. Angalia kwa mafunuo yako yote, hutanikuta nimejichanganya.
Hata siku moja. Amen. Acha nimalize. Amen. Kentucky nilipewa kanisa nikawa na mshahara. Anajua huyu. Niwe nalipa 2,000 kwa mwezi. Nilikataa. Nilipoangalia nikiona nilize kanisa za Freemason, nikakataa 2,000 kwa mwezi. Kila mwezi nipokee. Nilikataa 2,000. Na tangu nimalize nitoke Afrika sijatumika. Kazi inayofanya hii tumike. Haleluya. Sijue tu mimi. Sina ya kampani. Nafuata maagizo ya Yesu. Mungu akiniruhusu nitatumika. Lakini nafuata agizo ya Bwana. Amen. Haleluya. Na hii niko na kanisa lingine nitawaita, tumelipewa hapa. Sisi hatulipi hata senti, unalipa bwana.
Hatulipi.
Huyu ndio kontabli wa kanisa. Na huyu ndio mwalimu wa kanisa. Tutole pale. Mba. Hatutole pa hata senti. Tutawaita na sisi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba niseme nimalize, kwa niaba ya kanisa huyu ndio kontabli. Sisi wakati wa nani hapa tutafanya kitu mchungaji. Wakati huu wa nani wa mzinduo tutafanya kitu. Sema tutafanya kitu.
Tutafanya kitu.
Tutafanya kitu. Amen. Amen.
Tutafanya kitu.
Tugocha na ng'ombe leta leta. Turusa ng'ombe tikiti mkongo mbili. Tutaleta ng'ombe nzima. Ng'ombe tutaleta ndani gari kutoka Kentucky Lexington. Sisi watu wa kanisa la Lexington. Tutote ng'ombe wote mtraki chuku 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 chuku. Kamata na yo. Amen. Amen. Unipangie wale wote sasa. Hao waombaji na wainjilisti. Ndio kitu tunafanya leo. Ndio maana nimwite nani hapa Konote. Kwa niaba ya Injili na kanisa sita nasema. Tena nasema. Nilisote na mimi mwinjilisti mimi. Nisema mkuu. Amen. Amen. Unipe orodha ya hao wote kama wameitwa na Mungu kumtumikia Bwana. Hapa miezio kwa Injili, kwa niaba ya Injili na maisha. Injili na maisha ya sasa tunafanya. Sema tunafanya. Tunafanya.
Tunafanya.
Sema.
Amen. Kwa niaba ya Injili tunafanya.
Amen. Ngapi? Miezi mbili. Oh, unaandikia hao wote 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 kama ni wangapi? Tueleze miezi mbili, yani 600. Amen. Amen. Makofi jamani ya Yesu. Kisha ataniita hapa mchungaji, hapa tutafanya kitu, nitaita waombaji twashipikile ndugu kumanja. Amen. Lolo bayumbe lolo bayumbe. Muchama njekeni. Yohana leo pika ngoma wale matala. Pika roho mutungu kuito mwombaji. Kile kwa wapi? Basi kale kwa ile
Bwana asifiwe. Sawa, mzee njoo ombe, tufanye mambo mengine tumalize. Weka.
Omba Mungu kwa jina la Yesu. Na kanisa.
Seto tata mwana wa mwikulu. Twaswakilwa luno lusukwe. Mbaka bino tabina bele betu bosi sangano anu. Biliyelela betu bosi. Wetakano twaswakilwa lubaka watwelela na betu twasangana. Uitutimizo numolo wilanja kula eno kanisa yewa bakristu yewa batu ba Mungu. Twashukuru mbaka betu bose tubakekakeka. Na pero chutusacha ya twatu bakekakeka. Shilola tata mwigana lono lusukwe wandana lo lubombo shilolo bino bakange batu abecha wandana malepo milepo lubonga